Nilitangaza nia actually, na leo sasa nataka kuzungumza hapa ili tujue mwelekeo ni upi, lakini kipindi kile nili-indicate tu, nilitangaza tu nia nikijua kwamba makamu mwenyekiti Tundu Lissu ninayemheshimu sana alikuwa na hiyo nafasi. Kama mnavyojua siasa ni roller coaster, mambo ni mengi. Leo ameamua kugombea nafasi ya mwenyekiti taifa. Uongozi unahitaji hekima, uvumilivu, busara na kuunganisha watu. Kwa hiyo tunaposema kwamba mimi kama makamu mwenyekiti, moja ya kazi ambayo tutamsaidia mwenyekiti atakayechaguliwa ni kuboresha mahusiano, diplomacy na vyama rafiki. Sio diplomacy peke yake huko nje, hata hapa Tanzania tunahitaji mahusiano mema na mashirika ya kidini na viongozi wa dini. Tunahitaji mahusiano mema na asasi za kiraia. Tunahitaji mahusiano mema na Watanzania wote. Mwisho wa siku, hata tukitaka kushinda nchi leo, kura za wanachadema peke yao yawezekani isifanye tushinde. Tunatakiwa tuwe na ushawishi kiasi kwamba hata kama mtu yuko CCM anasikiliza sera za Chadema, anasema mimi niko huku, lakini hawa watu wana sera sawa na wana viongozi sawa, ngoja niwape kura hata kama niko huku. Ndio maana tunasema lazima kama makamu mwenyekiti nisaidie mwenyekiti atakayekuwepo kuhakikisha kwamba tunaboresha mahusiano nje na ndani ya nchi, kwa sababu katika hii kazi tunahitajiana. Mtu asikudanganye kwamba ndani ya hiki chama atakuwepo tu mwamba mmoja anaweza kutuvusha, kwamba atakuwepo tu mtu mmoja peke yake. Chama cha siasa ni cha watu wote, na hii kazi sio ya mtu mmoja. Hata ukiwa peke yako kwenye mtaa wako huwezi kushinda hata kitongoji usiposhirikiana na watu ambao wako kwenye kitongoji. Hii ni kazi ya watu wengi, tunahitajiana. Kila mtu ana umuhimu wake, kila mtu ana nafasi yake. Katika hayo mawazo nilionayo, nitashauri kabisa kwa dhati, nitashauri kamati kuu, nitashauri mwenyekiti atakayeletwa na wanachadema kwa dhati, ili tuweze kutekeleza haya, ikiwemo mafunzo kwa viongozi wa chama. Lazima tufanye mafunzo kwa viongozi wa chama. Tukiwa na fedha, na namna pekee yake ya kupata hizi fedha, nimesema namba moja, lazima mimi nitaisisitiza sana kwenye subscription fee, membership fee Chadema Digital. Haya, hizo fedha huwezi kwenda kufanya mafunzo Ukerewe, Chato, Kwimba, Tandahimba, Katavi huko bila kuwa na rasilimali fedha. Lazima tuwekeze, tutafute fedha ya kuendesha chama. Na mimi nitashauri pia mwenyekiti atakayekuwepo na kamati kuu kuimarisha uwajibikaji. Na lazima tutengeneze uelewa. Hii ni katika ngazi zote za kiutawala ndani ya chama chetu. Na mimi kama makamu mwenyekiti wa chama lazima nimshauri kwa weledi kabisa mwenyekiti wangu atakayechaguliwa kusimamia ufanisi na uwajibikaji wa viongozi wote.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.